Kwa hiyo jamaa wangu aliponiambia kwamba ana vipengele vingi, anaishi sehemu ambazo hazieleweki kama dampo fulani. Kuja kuangalia huyu ndugu yangu hataki kuishi haya maisha.
Kabisa kabisa shemeji.
Angalia hichi kinyumba chumba chake kimoja, yani shaka bagala, yani masuli tabu. Bwana Gondo. Hebu pole kwanza kwa haya mahaza yamekukuta.
Asante, maana sio nyumba kaburi.
Sasa mimi nimeamua nimbadilishe. Nataka nimbadilishe, nimtilie hela, maana ananuka sana.
Kabisa. Vibaya mno shemeji, yani vibaya mno. Kumbe nawe umekisikia mwanamume mwenzio.
Nimekisikia kwa sababu toka natoka naye hivi kidogo ndugu yangu ana harufu fulani ngumu, lakini nimevumilia kwa sababu nataka nimsupport na nimfikishe sehemu. Kwa hiyo haya ni masuala madogo tu kwangu. Na ndugu yangu, umeona hizi aibu unazozipata unapokulazimisha uingie kwenye chama, sina maana tofauti. Njoo kwenye chama tuishi.
Mimi naomba huyu mtu msaidie. Shemeji nakuomba, niko chini ya miguu yako shemeji yangu, msaidie huyu kiumbe. Unielewa shemeji? Kwa sababu mimi ananicho shemeji, mimi siko hivi, sio ya madela, mimi siko hivi, mimi kila mimi hapa shemeji, wewe mwenyewe unapagawa. Yaani wewe mwenyewe miziki yangu kuingia mwenyewe utoki. Umenielewa vizuri? Anaijua mwenyewe Gondo. Sasa shemeji, mimi ninachokuomba, nakupa mwezi huu mmoja nibadilishe kiumbe. Shemeji akishindikana, akigoma, akizingua, shemeji jimbo liko wazi.
Jimbo liko wapi wewe ubunge umeanza lini?
Muulize shemeji yangu, nikaelewa mwenzako. Sasa shetani shemeji wewe ingia hapa. Yaani mimi niko open kabisa. Talaka najiandikia mwenyewe, sina habari, afu niko moto ile mbaya.
Gondo, unatumia simu gani?
Mimi kimwelu mwelu tuna anachotumia mke wangu ndo akitoa laini yeye naweka laini mimi.
Basi hii hapa hii, umeona hii? Utatumia tumia hii kidogo mambo yaende sawa.
Nashukuru sana bwana.
Piga basi kama goti na kwa simu unastiliwa wewe mwanamme. Shemeji, hajafunzwa adabu kwao. Mnangata kufundisha kama nina mtoto mdogo ndani nafunza huko ndani.
Mke wangu wewe ni.
Bwana kuja nini? Jamani.
Wewe! Wewe nini bwana wewe? Wewe vipi wewe? Mimi nakuangalia muda wote unamshikashika nini bwana wewe? Unawaka wewe.
Hapana.
Usiwe mkali bwana.
Sio mkali bwana. Mgeni tiondoke bwana. Tite. Tiondoke bwana. Mke wangu bwana yani nika.
Shemeji basi karibu.
Sio wewe. Wewe mbona kila ukiona kichaka wewe haja inakubana wewe?
Nendeni.
Tiondoke mgeni wangu bwana. Wewe uleta wageni wako tu wewe.
Nakwambia na kila rafiki yako atakayemleta hapa nitamla. Simchanganye mimi. Shenzi wewe.
Hivyo ninavyokuambia, nimefikiria sana nikakumbuka, kumbukumbu zangu tu zilikuwa hazijakaa sawa. Hivi nimetoka nimeshapeleka maji mama kibao, wadada kibao, wanaojielewa, wanaojua kutumia vizuri pesa. Nikakumbuka kumbe shoga yangu aliniambia. Yaani nimemkalia mpaka sasa hivi. Sijamfuata. Sijampa maucheche ya nini?
Shoga yangu ananika nyuma kama mfuko wa suruali shoga yangu.
Sema wewe naye hapa ulipo ndo panapo kupoteza. Kukumbukwa kazi mama. Mwanaume anakufubaza huyo.
Kwa shoga utakuniambia ile danga shoga yangu lina pesa hatari.
Hatari ninavyokuambia, kwanza ni bonge la janaume. Bro. Bonge la janaume. Kwanza wa mapele. Akija bongo ni kuweka tu. Sijui unanielewa? Afu pesa ni ile hanaga ile kuibania kwanza. Ni ile toa, toa, toa. Yaani hana mpango na kushikashika pesa yake, sio ya mawazo.
Shoga yangu danga mimi nalitaka. Tena naitaka kuni na uvumo shoga yangu, maana nyumba nimeichoka. Kila siku mimi kwa vijola, kila siku vijola kama mama mjamzito. Kila siku vijola kama yaani nashindana na mama vikoba shoga yangu. Unaelewa? Mimi namtaka yule bwana shoga, nitamchetua huyo, nitamng'ang'ana shoga kama ruba.
Mganda ni wewe. Mwenzangu ule hata sio king'ang'anizi. Hanaga huo muda. Ila ukitaka kumganda ni kwa sababu mwenzangu wewe maisha yako.
Shoga, wewe shoga yangu ule ukipiga laki moja tu. Afa pesa yako hapo hapo.
Hana muda, ninavyokuambia hana muda. Yaani ni wewe tu ukitaka ujipule, ufanyaje, uende, uwake, ni wewe. Yaani hana muda na mtu.
Mwamvita nimeokoka mie jamani mjini hapa.
Na sio mbabaifu. Hana ubabaifu.
Shoga yangu ulichelewa sana kulipa hilo danga. Mwanamume nimemchoka kama nilivyokuambia, shoga analetea keka mwenyewe analetea vitimbi, nyumba yote naona kama inatikisika. Nimechoka nakwambia kisula. Umeona nyumba hii? Toka nimefika shoga mimi sikuwa hivyo. Mama vipe kila ukicha hivi na kuna kunguni ndani ananing'ata. Tena ananiharibia uso.
Mwamvita wewe. Shogangu ulikuwa mzuri Mwamvita. Sio kwa hivi. Mwanaume hakujali, mwanaume hakulei mama.
Shoga yangu hilo danga mimi niletee.
Mama nitamchetua. Mama michetuo yote, mama ya Kizalamu, ya Kitanga, ya Kidigo, ya Kibondei, mama ya Kigogo, yani.
Huyo mwanaume wa nini?
Hey.
Mpe vyote mama, mpe vyote mpaka atake kuganda.
Walete.
Sababu ninavyokuambia ilo dume kwanza lenyewe nahisi kama inahitaji mwanamke fulani hivi, mwanamke fulani, sababu kila anayempata ni kimoko mwendo, kimoko mwendo. Mimi mwenyewe tu nimejifikiria nikaona kudili na mmoja kwanza hainipi ladha tofauti tofauti.
Mama, wangu shika takiwa ni nyuki dada, ni nyuki mama anione sio mzee sio videla kama hivi. Mama ananifuja huyu.
Huyu kwa kweli woga wewe mwenzangu, wewe mzuri, wewe haupo hivyo, akubaki hivi Mwamvita.
Sipo hivyo, umeona shoga yangu vipele hivi. Shoga yangu mimi sikuwa na vipele lakini toka nimeingia humu ndani mama. Vichuruzi mama kila dawa anatumia.
Mwanaume anakufuja. Mwanaume hakung'aishi mama, wa nini?
Ndugu wangu unamhitaji.
Lini vipi? Yaani wewe kuvaa, kuondoka, ukitaka ujipule ujifanyeje ni wewe. Kuhusu pesa kwanza ninapokuambia hivi ametoka kumfanyia shopping bonge la mdada, anakuambia sasa hivi anawaka. Ni wewe tu ukitaka uvae sasa hivi tuondoke kwani bwana kwa nini? Hata somo moja ana shida.
Tia uzito hapo.
Shit. Yaani bongo bongo ni nyoso. Jua sauzi masauzi, jua sauzi ni sauzi. Ni bongo imenibidua chali. Yeah. Kuna baridi mimi naishi nao wanapotaka wao. Sio umenipurusa baridi.
Mwatamu. Sasa unanikimbia nini?
Okunda bawena.
Njoo bwana rafiki yangu.
Waibona.
Vipi?
No Pietro.
Uko poa?
Apunga jani.
Yaota.
Oh.
Sasa kaa basi, mbona hivyo?
Eh. Ah.
Nakuletea chuma nini afu unakimbia?
Ah. Don't todo miero. Oya ngoja nimpange au sio bwana? Mimi sasa hivi sio msauzi. Mimi sasa hivi ni Mzalamu, umenielewa eh? Usicheke.
Ha?
Mimi sio msauzi yule. Mimi hapa unavyoniona sasa hivi mimi chali. Hao wanawake wanaletea mimi wote wamenipiga za uso. Eh, afu umeniletea yule kibiriti ngoma yule pale kidege ngozi kachukua ni passport yangu na kwenda za kudebe. Niko chali unacheka.
Ha! Ha? Wewe ulikuwa kutegemea wewe.
Yaani hapa yenyewe nilivyokuona mimi mwenyewe nikaona afadhali yani mimi mwenyewe hapa nina miogo, unaona miogo hii hapa ya kuchemsha ni jirani hapo nyuma hapo.
Hey, makubwa.
Kitonga. Umeelewa kitonga. Kwa hiyo hapo mimi nipatie jelo kama vipi ngachukue maji ya kandolo 400 nibaki nayo fresh nifanye nauli ya kwenda Buguruni.
We.
Fanya hivi, wewe mpange wewe aende.
Hapana mzee.
Mimi sasa ni Mzalamu wa Chole.
Umefikia hatua hiyo?
Yaani nimekwambia niko chali, hamna cha usauzi, hamna cha nini. Mimi sasa ni Mzalamu kwetu Chole. Samvula kupita Samvula pale unaingia Vikumburu Chole kwa
Hata hela yenyewe sina kwanza.
ongea naye bwana, mimi chali bwana.
Shoga yangu. Hey, Mwamvita. Ama kubwa. Huyo mwenzako hapo wabongo ashampiga kibombo. Nakwambia. Hana 100, hana 200. Hiyo miogo yenyewe akategemea kwa jirani mchemeni. Upo.
Shoga yangu siku leo udanganya alikopa hela vikoba, shoga yangu katumia. Mbona hapana usauzi?
Sijadanganya.